Rose Muhando popote alipo, sijui alikuwa ni Dodoma, but I don't know wapi, lakini alikuwa ni Dodoma. Akamtafuta, akampata, akamleta nyumbani. Sisi tuko wadogo, kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunaangalia, huyo kwani ndo Rose Muhando? This is a girl ambayo tunamuona kwenye TV. Ladies and gentlemen, Rose Muhando amesimama hapa leo kutokana na kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa nyuma yake. Sio tu watu ambao wameweza kumsaidia kufika hapa, lakini wewe na mimi tumemsaidia Rose Muhando kufika hapa miaka 20 kwenye game. Umenunua nyimbo zake, umesikiliza nyimbo zake, na siku hii ya leo aina kusherehekea miaka 20 ya kumtumikia Mungu. Sio tu kumtumikia Mungu, lakini Mungu kumtumia yeye kuponya mili, kuponya mioyo ya Watanzania na watu wote duniani. Rose Muhando, we love you, you are a queen, you are a legend.
Makofi mengi sana kwake tafadhali.
Na kwa heshima na taadhima, may we welcome you for the very first time tonight after 20 years. Mungu amekutumia leo, unaheshimishwa mbele ya Tanzania na dunia nzima. Rose Muhando, ladies and gentlemen, let us welcome the queen of the night, Rose
Put your hands together. Put your hands together. Put your hands together. Let me hear you make some.
Asante sana. Asante, asante DJ, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunipa nafasi siku ya leo nimtukuze mwenyewe aliyekaa kwenye kiti cha enzi, ambaye peke yake amezungukwa na jeshi la malaika katika utukufu mkuu ambao hauwezi kumithilika. Mahali alikonitoa ni mbali, huwezi kupasema kwa namna ya kawaida. Lakini ainuliwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye kwa ajili yake tunaitwa majina tunayoitwa leo. Kwa ajili yake tumekuwa hai tena hata tukapata neema ndogo kumjua yeye, mshindi wa kaburi na mwamba wa msalaba, mwanaume wa wanaume, kutoka kule ambako tulikotoka. Inaweza ikawa rahisi kwako kwa sababu ulizaliwa kanisani, lakini kwangu sio rahisi kwa sababu ni mbali sana kutoka Misri kuvuka bahari mpaka kufika Kanani. Kwa hiyo wacha nimwinulie Mungu heshima, wacha Mungu nimpe utukufu wake. Nami nikinyenyekea sana katika kiti cha enzi, nikiungana na jeshi la malaika na Roho Mtakatifu akiwa ameketi mbele ya kiti cha enzi cha Baba na Yesu Kristo akiwa ameketi mkono wa kuume wa Baba, niseme utukuzwe wewe uliye hai, ambaye kwako nimekujua na nimeijua neema ya wokovu na nimelijua jina moja lipitayo majina yote. Hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haijalishi ya kwamba Baali ameamua kujenga madhabahu kwenye mlima wa Mungu pamoja na Eliya, lakini nasema maneno haya, na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu anayeishi, na ijulikane leo ya kwamba Jehova anaishi. Haleluya, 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 haleluya. Eliya akasema tupange madhabahu. Baali akaweka hapa, Ijulikane leo ya kwamba upo Mungu, na ifahamike leo ya kwamba upo Jehova. Haleluya! Wacha nikwambie, sikumjua Mungu kwa bahati mbaya, sikumjua Mungu kwa kuhisi. Nilimwona Yesu mwenyewe akinitokea akiwa na mikono inayong'ara katika makovu yake, akasema, mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie. Ukiniona saa hii naimba, ukiniona navumilia magumu, ukiniona navumilia vipigo, ni kwa sababu nilimuona mwenyewe kwa macho ya nyama. Nilimuona, nilimuona, nasema nilimuona. Kama ulivyosikia historia yangu, mimi sikuwa Mkristo zamani. Mimi nilikuwa Muislamu kama walivyokuwa Waislamu wengine unaowaona. Lakini mtoto akizaliwa wa baba, lakini mamlaka ya maisha yake, Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hajaniumba alinijua, katika tumbo la mama yangu alinitakasa, akanifanya kuwa nabii, akanifanya kuwa mtumishi wake. Leo nataka nimwambie Baali, nataka niambie miungu ya Waajemi, nataka niambie miungu ya Washami ya kwamba Dagoni Mungu wa Waajemi, Dagoni Mungu wa Wafilisti lazima aanguke mbele ya sanduku la Bwana, lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Haleluya, haleluya. Nimeimba miaka 20. Wengine mlikuwa mjazaliwa na wengine mlizaliwa mlikuwa wadogo. Bwana amenitendea mambo mengi, nimepitia magumu mengi, wengine wote mmeshuhudia, mmeona. Waziri mheshimiwa wangu sana, tangu ukiwa balozi pale Nairobi, wewe ndo ulishughulikia shida yangu mpaka sekunde ya mwisho narudi nyumbani kwetu. Mungu akubariki, sina cha kukulipa. Kama usingetia bidii nisingekuwa salama leo, lakini ashukuriwe Mungu aliyekuweka Nairobi. Baada ya mimi kupona haukukaa sana ukarudi. Tambua Mungu alikuweka kule kwa ajili yangu. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema, akuongezee nafasi nyingine. Lakini niwashukuru wachungaji wote ambao ni baba zangu wa kiroho. Mimi nilipobatizwa sijalelewa na baba moja wa kiroho, nimelelewa na mababa unaoona wachungaji hapa Tanzania. Hakuna mchungaji ambaye hajawahi kunilea, iwe kwa maonyo makali, iwe kwa kunibariki, iwe kwa kuninenea, iwe kwa kuniombea. Wachungaji wangu popote pale mlipo, maaskofu popote pale mlipo, Bwana wabariki, awatendee mema, sina cha kuwalipa. Mumenionyesha njia ya uzima, mumenionyesha njia ya uzima. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote nimesimama hapa niwashukuru waimbaji wenzangu wa kutoka nje ya Tanzania.